Mnaona kabisa watumishi na halmashauri inaongozwa na Mheshimiwa Musa Ndomba, na ninyi ndugu zetu mmeona mahitaji yale, mmeyaona kwa ajili ya watoto wetu yatima, yale mmeyaona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lote la madiwani la halmashauri yetu ya mji wa Kibaha. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama. Tunapopatwa na magumu tunakutana naye, tunazungumza kwa ajili ya ustawi wa halmashauri yetu ya mji wa Kibaha. Ombi langu kwenu viongozi, nasi sote ambao tuko hapa leo, basi tuone watoto hawa yatima wenye uhitaji ni familia zetu pia. Unapokula, unapolala na watoto wako, unapoamka asubuhi na watoto wako, basi Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji kula. Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji magodoro wapate sehemu za kulala. Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji maji ya kunywa. Mungu akukumbushe wako watoto ambao wanahitaji madaftari, wanahitaji sukari. Mungu akukumbushe wako watoto wanahitaji matibabu, na watoto hawa ni wale mnaowaona pale na wengine walioko Tanzania. Leo sisi ni wazima wa afya, tunafurahi, tunakula na kusaza, lakini siku Mungu atakapotuchukua tukaondoka, iwe baba na mama wote, watoto wako watabaki kuwa yatima. Huwezi kujua kesho ndio watakuja hapa makao ya Shalom kwa ajili ya kupata uhitaji. Kwa unapowakumbuka watoto wale, unaweka hazina kwa Mungu na Mungu ataendelea kuwabariki kwa kuhudumia wahitaji. Mungu anakumbuka sana watu wanaofanya matendo mema, na kuna wakati Mungu aliyefufua mpaka wafu ambao sadaka zao zilimfikia kwa utu wema wao. Mimi si mtaalamu sana, lakini watu watakumbuka maisha ya mtumishi wa Mungu Dorcas alipofariki. Wajane, yatima walimlilia kilio kikubwa na kuomboleza, wakimwomba Mungu amrejeshe mtu yule mwema ili aendelee kuwapa tabasamu kwenye maisha yao. Wakamwambia Mungu, si afadhali ungetuchukua sie, lakini umemchukua mtu anayetuhudumia sisi. Nani mwingine atakuja kwa ajili yetu ya kutoa huduma? Ni nani mwingine atakayetushonia nguo? Ni nani mwingine atakayetupa chakula? Ni nani mwingine atatupa magodoro? Mungu, watu wale walilia sana sana. Mungu akasikia kilio cha watu wale, akamwambia Mtume Petro, nenda mtaa wa pili, yuko mtumishi wangu, kamwamshe kutoka kwenye kifo. Samia oye! Mtu yule Dorcas akarejeshewa uhai ili aendelee kuwatumikia watu wa Mungu. Ndugu zangu, leo Mungu atakukumbuka wewe kwa lipi? Atakumbuka kwa sababu ulinyoosha mguu wako, ukaacha familia yako na watoto wako, ukaja Shalom kuwatunza watoto hawa walioko mbele yetu leo. Umekuja Shalom, umetoa mahitaji haya ambayo leo watoto wetu watayapokea, watafarijika na kufurahi na kuona kuwa wazazi wetu wamekuja. Ule upweke na unyonge wa kuwa wao ni yatima leo unapotea kwa sababu wazazi wao tumekuja. Na washukuru ninyi nyote mlioungana nasi kwa ajili ya tukio hili la kupeleka furaha na faraja kwa watoto hao wenye uhitaji, watoto yatima wa Mungu. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya watumishi nawashukuru sana kwa kushirikiana nasi. Tungekuwa wanyonge sana kama tusingewaliona ninyi, lakini kuja kwenu na kuungana nasi sisi hapa kwenye tukio hili tumefarijika sana. Tunahitaji kujenga mshikamano wa mji wetu wa Kibaha. Tunahitaji kujenga ushirikiano mkubwa na makundi yote katika mji wetu wa Kibaha.
Na hasa watoto waishio katika mazingira hatarishi. Halmashauri ya Mji Kibaha ina jumla ya makao 9 yenye jumla ya watoto 601.
Kati yao wa kiume ni 322 na wa kike ni 279. Makao yote 9 yamesajiliwa na kupata leseni ya uendeshaji kwa mujibu wa sheria na miongozo. Ili kuhakikisha watoto wanapata malezi salama na huduma zote za msingi ikiwemo miongozo sahihi, makao yetu yana jumla ya wafanyakazi 107 wakiwemo wa kiume 49 na wafanyakazi wa kike ni 59. Wafanyakazi wote wana weledi wa hali ya juu katika kuhakikisha wanasimamia ulinzi na usalama wa watoto wakati wote wakiwa ndani ya makao. Dhima ya makao ni kuhakikisha watoto wanakuwa na ulinzi na usalama wakati wote, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wanapata huduma zote za msingi kwa mujibu wa sheria na miongozo. Hivyo Halmashauri ya Mji Kibaha imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kuratibu na kusimamia ulinzi na usalama wa watoto. Makao ya kulelea watoto yatima wanaoishi katika mazingira hatarishi ndani ya Halmashauri ya Mji Kibaha yamekuwa yakitegemea wafadhili wa nje na wafadhili mbalimbali wa ndani ambao hufika na kutoa msaada mbalimbali inayosaidia kuboresha miundombinu ya makao pamoja na kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu kwa maslahi mapana ya watoto. Tunajua kuwa mambo mengi yanaweza kusababisha mtoto kuwa yatima au kuishi mazingira magumu. Lakini kwa sasa tumekuwa tukishuhudia vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikifanywa ndani ya familia kama vile mama au baba kutelekeza watoto, ubakaji na ulawiti, kuvunjika kwa mahusiano na jamii kupoteza upendo kwa watoto. Naweza kuboresha miundombinu ndani na nje ya makao sambamba na ongezeko la majengo, ambapo awali kulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu ndani ya makao. Pia wamiliki wa makao baada ya kupewa elimu na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha wanaendelea kuboresha huduma kwa kufuata sheria na miongozo kwa maslahi mapana ya watoto. Jamii imepata uelewa mkubwa na kutambua thamani ya makao katika jamii zao, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya watoto wanapopata huduma ndani ya makao ya kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Watoto wameimarika kitabia kutokana na elimu mbalimbali za kujitambua zinazotolewa kwa watoto na maafisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya mkurugenzi halmashauri ya mji Kibaha, ambao ndio waratibu wakuu wa makao ya watoto ndani ya halmashauri ya mji Kibaha.
Yangu naitwa Lilian Mbise, mimi ni mmiliki wa makao ya Shalom. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufanyia jambo kubwa kama hili. Hili ni jambo la historia katika maisha yangu. Sijawahi kuona tangu nimeanza huduma, lakini nimemuona Mungu. Nashukuru sana kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nashukuru meza kuu, nashukuru halmashauri kwa jumla, kamati yote iliyohusika na mambo haya. Tunawakaribisha Shalom, tunawapenda sana.
Hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Mjini Sylvester Koka ambaye yuko safarini. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi sina mengi, lakini kitu ambacho niweze kusema, umefanya jambo ambayo tangu niingie kwenye siasa haijawahi kufanywa na mkurugenzi yoyote katika mkoa wa Pwani. Sijawahi kuona tukio ya leo ambayo imefanyika, sijawahi kuona na miaka zaidi ya 20 kwenye siasa, lakini sijawahi kuiona. Na mimi niendelee kukuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana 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 kwa kitendo ulichokifanya leo, na haya maombi ambayo vijana wetu wameomba hapa leo na mashehe wetu, kwa kweli nafikiri Mama Samia amesikia, atakufikiria. Watoto wetu oye! Mama Samia oye! Sisi wazazi tunasema uchungu wa mwana.
Maana ni hawa vijana wetu hawa. Kwa kweli mimi nawashukuru sana. Ni kitendo ambacho hata Mwenyezi Mungu kwa kweli atatubariki sana sote ambapo tuko katika viwanja hivi hapa. Mkurugenzi Mikonge, kwa kweli umefanya jambo kubwa sana, na hii itakuwa ni mfano kwa wakurugenzi wengine wakisikia, wakiona kitendo hicho fanya leo, na kwa dua zao watoto Mwenyezi Mungu atakubariki. Naombe na waheshimiwa madiwani, kwa kweli mmefanya jambo nzuri sana, tofauti na wilaya zingine katika mkoa wa Pwani. Juzi nilikuwa Bagamoyo, huwezi ukaamini vituko ambayo inafanyika pale Bagamoyo kuhusu watoto wetu hawa. Ni kitendo ambacho cha ajabu. Lakini leo mkurugenzi umekusanya taasisi zote hapa, leo uko nao hapa. Mkurugenzi, niliwahi kutembelea taasisi moja hapa Sofu miaka kama mitatu hivi, nikakuta walikuwa na changamoto ya fence, tukala nao chakula pale. Si kama mkurugenzi wao yuko hapa. Ukipita pale ukiona ile fence ambayo imewekwa pale, basi ni jumuiya ya wazazi ndio tujitahidi mpaka fence ikapatikana pale.
Mkurugenzi wa halmashauri mji kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuweka alama hapa duniani pamoja na mbinguni. Ni tukio la kipekee, tukio la kihistoria, tukio ambalo linapaswa kuigwa.
Walezi wote wanaolea hawa watoto. Lakini pili, niwashukuru watoto kwa dua zao kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Ombi langu kwa sisi wazazi, tuendelee kuungana na hivi vituo. Lakini sisi tumesimama hapa kama baraza la wazee mkoa wa Pwani. Mimi ndio mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Sauda Ramadhani Mpambalioto. Niko na mjumbe wangu hapa Mheshimiwa Makapande, niko na mjumbe wangu hapa ndugu Mdimu. Tumekuja hapa mkurugenzi, katika kuunga mkono jitihada mlizozianzisha halmashauri. Bahati mbaya mhasibu wangu amechelewa kufika, lakini tukitoka hapa tunakukabidhi ofisini kwako 100,000.
Wananchi wetu wa Kibaha wamekuwa wakitusupport sana. Tunapeleka pesa mbalimbali kule chini kwenye lower level kwenye mitaa, lakini wananchi wamekuwa wakitoa kuchimba misingi, kuchanga tofali na mambo mengine kadha wa kadha. Wanafanya kazi kubwa sana. Leo sisi tunafarijika sana. Tuwaahidi tu sisi kama halmashauri ya mji Kibaha tutaendelea kufanya kazi iliyotukuka ili tusimwangushe rais wetu. Pongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, lakini hususan kwa jimbo letu la halmashauri ya mji Kibaha. Nafikiri wengi mmeona ile miradi mingi iliyotekelezwa, na tumesema kwamba kwa awamu ya Mama Samia bajeti zetu zote sisi madiwani ambao tunazitenga tunaletewa pesa kwa 100%. Za serikali kuu tunazipata zote, lakini pesa mapato ya ndani tunazitumia vizuri, tunatenga kwa mujibu wa utaratibu, na kwa kufanya hivyo tumekuwa tukitatua changamoto za wananchi wetu, kwa sababu sisi madiwani ndio tunajua changamoto za wananchi. Kwa hiyo bajeti tunapoitenga, lengo ni kutatua changamoto za watu wetu, lakini pia tunazingatia sana maelekezo ya rais wetu. Lakini pia katika hilo tunamshukuru pia mbunge wetu. Sote tunajua anayetuwakilisha kule bungeni ni Mheshimiwa mbunge Sylvester Koka.
Kutoka Weepers. Napenda kushukuru kwa sadaka hii kwa ujumla na kwa hafla hii. Tunasema asante kwa sababu mmegusa watoto ambao wana uhitaji, na sisi kama walezi tunajitoa kwa namna mbalimbali, lakini pia tuchukue fursa hii kusema kwamba mtukumbuke hata kwa namna nyingine, hata nyakati nyingine.